FRED alitamani kuishi maisha ya kuzimu. Alianza kuona kuwa hana sababu ya yeye kuendelea kuishi duniani na aliomba Mungu achukue roho yake. Kila mtu alimhisi kuwa labda amechanganyikiwa au anaugua ukimwi. Hawezi kufanya chochote kwani kila kitu hufanyiwa na mke wake. Mwanaume huyu alikuwa akilala kitandani kwa siku nzima bila kufanya chochote. Watoto wake walikuwa na wasiwasi na kila mara walikuja kumwombea asife, kwani wangebaki yatima. Ni wazi kwamba kama kusingekuwa na matibabu angekufa. Afrimax ilipomtembelea mtu huyu, alipata msaada. Maisha yake yalibadilika na sasa ana matumaini kwamba hivi karibuni atakuwa sawa. Sasa anaweza kuwatembelea hata majirani kwa kutumia kiti cha magurudumu. Maisha yake yalibadilika kabisa, kwani wakati huu alipata pesa zaidi na msaada kutoka Afrimax ambao amechangiwa kupitia Giving Life na kufanya maisha yake kuwa bora, na alishindwa kujizuia kutokwa na machozi. Alishukuru sana kwa msaada. Na huu ni mrejesho kwa FRED.
Nitwa Byiringiro FRED.
Kwa waliomwona FRED kwa mara ya kwanza, alizaliwa na kuishi maisha ya kawaida, lakini baada ya kufunga ndoa alianza kuishiwa nguvu na maumivu kwenye viungo, kwani alifikiri ni maumivu ya kawaida. Maumivu yaliendelea na akaamua kwenda hospitali. Madaktari walijaribu kila njia, lakini walishindwa na hali ilikuwa mbaya zaidi. FRED na mkewe hawakuwa na pesa ya matibabu, na mke wake pia aliugua kwa muda mrefu ikapelekea kutokusikia. Hivyo ikapelekea mawasiliano baina ya FRED na mke wake kuwa magumu. Lakini wanashukuru Mungu kwa kuwa na mtoto ambaye anarahisisha mawasiliano yao. Hivyo alimwambia mke wake ni bora afe, kwani amechoka kuishi maisha ya mateso. Lakini mwanamke huyu aliapa kuwa karibu naye hata katika hali ngumu kama hiyo. Walisubiria kuona muujiza. Mwanaume huyu alikuwa akilala kitandani muda wote na kila kitu alikuwa akifanyia hapo hapo. Hiyo ilikuwa ziara yetu ya kwanza kwa familia hii na kila kitu kilikuwa kikienda vibaya sana. Wazazi wote walikuwa wagonjwa na hawakuwa na njia ya kupata matibabu pamoja na kushindwa kumudu chakula na ada kwa watoto wao. Baada ya jamii kupata taarifa hii, watu wengi walifika kwa familia hii na kutoa msaada wa vitu kama chakula na pesa ili kuendelea na maisha. Watoto wao pia walisaidiwa na wakaanza kwenda shule. FRED aliweza kupelekwa hospitali bora ili kupata matibabu. Madaktari waligundua kuwa ana tatizo la figo na mapafu kuharibika. Wapenzi hao walipata pesa na kuanzisha biashara na maisha yalikuwa mazuri, sio kama hapo mwanzo. Walifungua duka na kuanza kushirikiana kuuza wakiwa wote, kwani mwanamke alikuwa kiziwi, hivyo mwanaume alikuwa akisikiliza wateja. Na leo tunachukua tena safari ndefu kuja kumuona FRED anaendeleaje. Na bila shaka tulikuja na msaada kwa ajili ya FRED aliyochangiwa kutoka kwa watu waliojitolea. Tulimletea vitu kama magunia ya mchele, unga, mahindi, sabuni na mafuta ya kupikia pamoja na toilet paper na mengi ambayo yalihitajika kwenye duka lake, kwani duka lake ndiyo chanzo cha mapato ili kuweza kupata pesa kwa ajili ya chakula na ada kwa ajili ya watoto.
Cyane byose ndashima Imana, ndashima Afrimax TV.
Mwanaume huyu anaanza kwa kuwashukuru Afrimax kwa msaada huo, kwani umeokoa maisha yake. Na kwa sasa anaendelea vizuri na familia yake na bado anatumia dawa. Mara ya mwisho alifanyiwa uchunguzi na kuambiwa alipaswa kufanyiwa upasuaji, lakini upasuaji haukufanyika kwa sababu ya ukosefu wa damu ya kutosha. Kutokana na figo na mapafu yake, madaktari walilazimika kumfanyia upasuaji hadi atakapopata damu ya kutosha. Ndiyo maana Anashauriwa kula vizuri. Anasema anaendelea vizuri, lakini hakufanikiwa kulipa ada ya watoto.
Mu by'ukuri mu rugo abana bari aho, abana barimo kwiga, ariko kubona school fees ni ikibazo, barabirukana, ngasaba imbabazi, mfite abana babiri.
Kutokana na kukosa ada, watoto wake wawili wamefukuzwa shuleni na watarudi shule endapo watalipa ada. Anasema anafurahi kuona duka limejaa tena na ana uhakika kwamba katika siku chache zijazo anaweza hata kupanua biashara yake.
Umushinga Giving Life ku by'umwihariko Imana ibongerere, ibongerere, ibakubire karindwi ku bw'inkunga mumpaye n'abanyumva bose.
Mwanaume huyu alifurahi kwa kupata msaada kutoka Afrimax, lakini alikuwa na tatizo moja tu, hana bima ya matibabu. Anatakiwa kufanyiwa upasuaji wa figo miezi ijayo, hivyo anahitaji kuwa na pesa nyingi.
Ndacyasaba inkunga kumbaga, mu by'ukuri ni ibintu bikomeye, ni amafaranga menshi, kandi kumbaga nta mituweli, ni ukwikora ku
Alijiuliza atapata wapi pesa hizo. Cha kushukuru Mungu, Giving Life imesikia kilio chake.
Ari biriya twazanye gusa. Fungura igikapu, harimo n'ubundi butumwa bakugeneye.
ariko Mana, Mana we,
Fred alishangaa na kumwita mkewe, kwani hakuweza kuamini alichokiona, na alitokwa na machozi kwa kuona maombi yake yamejibiwa. Kampeni ya kumchangia ilianzishwa miezi michache iliyopita kupitia givinglife.com na watu walimchangia, na ndiyo maana leo tumemletea kile kilichochangwa.
Mana, simfite uko nabashima abantu mwese mu nyumba n'abatanyumva, abantu bamfashije banteye inkunga.
Fred anasema anashukuru sana, anaamini kuwa atapona na hawezi kulia tena. Pia anashukuru wote waliojitokeza kwa ajili yake, kwani wamechangia maisha yake kubadilika na kuwa bora zaidi ya pale mwanzo. Matibabu yanaendelea, lakini tatizo la mapafu aliambiwa kuwa litatibiwa nje ya nchi. Bado unaweza kumchangia Fred, kwani anahitaji pesa kwa matibabu zaidi ili kuweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Bado una nafasi ya kumsaidia Fred kwa kumchangia kupitia link ya Giving Life iliyopo kwenye maelezo ya video hii ili aweze kupata matibabu ili kumwezesha kuendelea kuishi. Sisi kama Afrimax tunawashukuru wote waliochangia kwenye Giving Life. Tunashukuru juhudi zako za kuwasaidia wahitaji wanaopitia wakati mgumu maishani. Kuwa na subra na fanya kazi kwa bidii. Mara baada ya kushinda vikwazo, angalia mbele na daima uwe na tabasamu la mwisho la ushindi. Asante kwa kutizama. Na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe,